Tumelitandika jamvi pamoja tuweze kuzungumza, kupeana elimu kwa kijana ambaye unatusikiliza, lakini mama ama mlezi ambaye sasa hivi unatusikiliza, inawezekana mtoto wako akanapita katika hiyo situation. Kuna wengi anawakuta si kwa sababu labda wanachanganyikiwa na mapenzi, kuna mambo mengi ambayo yanasababisha mtu kupata afya ya akili. Unakuta mtu anasema peke yake, anahisi kwamba akifikiria ndani ya moyo kama hawezi, kwa inabidi azungumze. Ile ni tatizo la afya ya akili.
Ni kweli.
Hasira kupita kiasi, kupenda kupita kiasi.
Mm.
Yaani kuna namna ambayo afya ya akili imeshika hatamu katika sehemu nyingi sana. Kuna mtu anaweza kama amefiliwa na baba na mama, kwa hiyo kila akifikiria ule upendo ambao alikuwa anapewa na wazazi wake haupati tena. Wengine wanasababisha kupata matatizo ya afya ya akili. Kuna swala zima la anguko la kiuchumi, mtu anaanguka kiuchumi, anaamua kujikuta sasa na afya ya akili inampelekea anakuja kuwa mlevi aliyepitiliza, anatumia madawa, anaingia kwenye masuala mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo leo tutakuja kuviangalia vitu vingi, lakini pia tutazungumza na muhanga ambaye yeye ameshapata hilo tatizo la afya ya akili baada ya wazazi wake kufariki, na mwisho wa siku alijitahidi kwa namna ambayo anajua yeye mwenyewe akakaa sawa, na sasa hivi ameamua kuwa mwelimishaji. Tunaye hapa ndani. Mambo vipi Hilda?
Poa.
Za kwako?
Zami salama, sijui wewe.
Pole sana na matatizo.
Asante.
Labda kwa yule ambaye afahamu, huyu ni mtoto wa marehemu Ephraim Kibonde ambaye alikuwa ni mwanatasnia wa habari.
Yes, alikuwa ni mwanahabari na mtangazaji mkongwe kabisa kwenye tasnia.
Yeah.
Kwa hiyo tukisema jina la Ephraim Kibonde ni jina maarufu mpaka leo kwa sababu ya kazi nzuri ambayo aliifanya enzi za uhai wake.
Hilda. Maarufu sana Aliyoifanya za uhai wake.
Kwa hiyo Hilda ni mtoto wetu, mtoto wa Ephraim.
Mtoto wetu maana sisi shangazi zake.
Yes. Hilda, ukutamani kuingia wewe kwenye tasnia ya habari?
Oh, actually nimeingia na nimeshafanya kazi pia.
We, hebu niambie, ulisoma kabisa na ukaingia?
Yes, mass communication.
Okay.
Kabisa.
Ni inspiration ilitoka kwa baba ama nini ambacho kilikuhamasisha kuingia kwenye tasnia?
Yes, of course ilitoka kwa baba kwa sababu nilikuwa napenda sana kumuona kila anachokifanya na nilikuwa na mimi najiona kwamba siku moja nitakuwa kama yeye au probably hata nitakuwa zaidi.
Mm. Mm. Okay.
Okay.
Wakati anafariki ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka kama 15 sikosei, 15, 16.
Kwa hiyo baada ya kufariki ndo ukaingia kwenye kusoma huko.
Kwa sababu mimi chuo nilianza kama mwaka 2022 ndio pale sasa nilipo.
Mm.
Kwa sababu lakini hata kabla yeye hajafa nilikuwa namwambia kwamba mimi nataka kuwa kama wewe, nataka kufanya unachokifanya, napenda unachokifanya.
Mm. Mm.
Na alikuwa ananiambia yeah, sawa, hakuna shida.
Mm.
Kwa hiyo ni of course ni kitu ambacho nitamani sana kwamba angekuwepo ashuhudie kwamba tunavyovifanya, lakini
Mm.
Ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi.
nilikuwa ndo tamu. Yes.
Okay, sawa. Leo tumesema tutazungumzia tatizo la afya ya akili ambalo limekuwa likizungumzwa na kupaziwa sauti, lakini naona bado elimu haijafika vile ambavyo inastahili, kwa sababu watu wamekuwa wakitafsiri kwa namna tofauti, na imekuwa ni kama mtu akionekana na dalili ya tatizo la afya ya akili, hata ukimwambia anahisi kama unamdhihaki ama unamtukana. Kwanza kabisa ulisema wewe pia uliwahi kupitia hiyo changamoto, wewe ni muhanga, ilikuwaje?
Pitia.
So mimi baada ya baba kufa, kwa sababu kwanza tukumbuke kwamba alianza mama, alafu ikapishana kama miezi 7 tu, and then baba na yeye akafa.
Mm.
Sasa ilikuwa ni ghafla sana.
Akafariki.
Unajua kwa mama aliumwa, tulimuona kwamba kwa
Mm.
Anaumwa.
unaelewa kwamba ni kwa sababu ya kuumwa.
Mm.
Lakini baba hakuumwa, yaani hakuna aliyemuona anaumwa, aliondoka nyumbani akiwa mzima wakati anaenda kwenye msiba wa
Mm.
Marehemu Ruge.
Ruge, yes. Sasa
Na alisherehesha siku hiyo ya msiba kule Mwanza.
ndio alikuwa MC.
Mm.
Kwa hiyo ni hakuna, na hata kabla siku asubuhi ambayo hajafa niliongea naye kwenye simu usiku wake.
Mm.
Akaniambia kesho mimi narudi asubuhi.
Mm.
Usijali, nilikuwa namwambia mambo ya shule.
Mm.
Nikamwambia sasa unarudi lini? Akaniambia usijali, mimi tu nitarudi tutaongea. Kwa hiyo sasa inakuja kupata taarifa, nilikuwa shule nikaja kufuatwa.
Mm.
Sasa nilikuwa wakati huo kulikuwa na dereva ambaye alikuwa anakuja kunifuata na kunirudisha nyumbani. Sasa anakuja kunifuata, nilishangaa kwanza ilikuwa ni ghafla. Lakini nikasema labda baba amerudi anataka
Kuona.
Mm.
atuone. Sasa kufika kwenye gari sasa, wakati huo nilikuwaga kuna kasimu kadogo nilikuwaga nacho.
Mm.
Ambayo simu sasa nikawa sijui hata ilikuwaje. Kuna kitu kinaniambia, hebu fungua simu kwanza. Mbona kama kuna kitu unafichwa, yani hawakuambii wanakuacha tu.
Mm. Yaani kuna kitu roho ilikuwa haikupi.
Nafsi yako.
Yani na yeye nafsi nakataa, yani kuna kitu.
Mm. Mm.
Sasa ndio kuja kuangalia ndo napata ma message, pole kwa baba, pole kwa msiba, pole.
Ai.
Ila watu nao jamani, mtu kumbe hata taarifa hajapata.
Hata wajui kama mtoto. Eh?
Pole kwa msiba. Yani message zilikuwa nyingi, nilikuwa ninatagiwa kwenye Instagram.
Uko unasema msiba?
Yani sasa nauliza baba huyu huyu au kuna mwe umemfananisha hapa.
Baba yupi?
Kwa hiyo sasa yani kuanzia pale, yani hata ile siku ya ile napata taarifa, yani kiukweli sikuwa hata sawa. Nilikuwa sitaki kula, nilikuwa yani hata akili yangu haikuwa sawa. Kwa hiyo sasa maisha yalivyozidi kuendelea kusonga, unajua sasa ile unaanza kupata kama upweke. Mimi baba nilikuwa na rafiki wa karibu sana na baba. Sana, yani alikuwa ni kama shosti yangu mkubwa.
Best friend wako.
Yani chochote ambacho mimi nitakuwa nacho, sijui nani kanisumbua nini, namwambia. Kwa hiyo sasa nilikuwa na ile upweke na nini. Sasa ile stress ikawa sasa inaanza kidogo kidogo inaanza kunitafuna, inaanza kunitafuna.
Kutafuna.
Mwisho wa siku ikawa inani affect hata shuleni. Nikawaga wakati nilikuwa form 4 hadi nilifeli nakumbuka. Mtihani wangu wa mock, lakini mock nilifeli na nakumbuka kuna walimu wengine hadi walinikatia tamaa wakasema huyu na hii
Maskini.
Hiyo situation hatoboi.
hali sijui yani kama, lakini namshukuru Mungu nilifanya vizuri form 4 mtihani wa mwisho nilipata division 2.
Oh, hongera.
Lakini asante, kaendelea kidato cha 5 na 6, lakini hali bado ilikuwa mbaya.
Mbaya.
Kwa hiyo sasa nilikuwa na rafiki yangu mmoja ambaye ndio akaniambia huenda, akaniambia that's hiyo ni depression unachopitia. Kwa sababu of course nilikuwa nasikia kuhusu masuala ya afya ya akili lakini sikuwa najua deep hivyo. Kwa hiyo ndo akanielezea, nikasema okay sawa. Kwa sasa mwisho wa siku nikasema nikaanzaga kujidhuru. Ndio kilichokuwa kinafuata, najidhuru.
Kujidhuru vipi?
Una na nini?
Oh, unachukua kama kiwembe unajikata.
Unajikata yani feelings za wewe kuchukua kiwembe na kuanza kujikata, yani zilikuwa zinatokana na nini?
Yani ni kama njia ya yani nilikuwa naona yani badala ya kuhisi maumivu ya kihisia ni heri nihisi maumivu ya
Heal.
Mwili.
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 Hii hapo imeshapita hiyo miaka.
Yani hapo sasa hapo ushapita tena, kwa sababu hiyo kujidhuru ilianza kama miezi 7 baadaye ndio nilikuwa nafanya. Kwa hiyo hata nilikuwa nikienda shule nitavaa sweta.
Unachukua na kiwembe chako.
Yani nilikuwa najikata nyumbani, nilikuwa navaa sweta, ni hamna anayeona.
Anaficha yale majeraha.
Yani kuna rafiki yangu mmoja tu ndo alionaga akasema, ni nini hiki unafanya? Yani sasa ndo yeye mwenyewe akaanza kuwa na wasiwasi. Kwa hiyo kaendelea kwa hivyo nikawa pia tasiri, unaweza nisiongei na watu. Yani nilikuwa nikirudi nyumbani chumbani kwangu nimefunga mlango, hatuonani tena mpaka kesho asubuhi nikiamka. Yani hiyo ndio ilikuwa ratiba yangu. Sasa hata nyumbani yenyewe unajua ukiwaelezea hawaelewi. Unaambia unajikata, wanakuambia wewe Mungu atakulaani sijui nini. Yani sasa unapojaribu kutafuta msaada haupati.
Hawaupati.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku ikawa hadi nilitaka kujiua pia.
Ilikuwaje?
Sasa hapo ndio yani nilikuwa sasa mambo yashanielemea, nilikuwa nasema yani sielewi, yani sasa nikasema sasa kwa nini niendelee kuishi?
Ulijifungia ndani.
Sasa baba mwenyewe hayupo, mama hayupo, hakuna anayenielewa, sasa nafanya nini?
Hakuna anayejali.
Hakuna anayejali. Kwa hiyo nikasema sasa ya nini? Kwani hata mimi leo nikifa nani ambaye hata tu hata atakula alafu atasahau. Kwa hiyo nilisha hivi jaribu mara kadhaa.
Ulikuwa unatumia nini?
Sio mara moja.
Sio mara moja. Yani kwa sababu nilikuwa natumia nini, inategemea, kiukweli inategemea. Kwa hiyo yani utafanya vyote. Kuna muda mwingine unaweza kuwa umekata sehemu na bamiza kichwa kwa
Unajigonga.
Uf, hii ni mbaya.
nguvu. Ilikuwa yani hivyo, au unaweza ukajikalisha njaa makusudi, nakaa hata siku 2 mfululizo siti chochote tumboni. Yani mpaka niko kitandani natetemeka hivi.
Yaani unajaribu tu chochote kitokee na mimi niondoke kwenye hii uso wa dunia.
Ndio yani ilikuwa ilifikia hali mbaya kiasi hiko, lakini ndio mpaka mwisho wa siku nikaja kupata msaada. Ndio kuna mwana saikolojia kaja kukutana naye, ndio akaanza
Kuelezea
Ulienda mwenyewe au ni wewe rafiki yako aliyokuambia inawezekana ni shida ya afya ya akili?
kunielezea. Yani ni kama ni yani kuna mtu aliniunganisha na, kwa hiyo tukaanza kama urafiki, yani hakuja kama vile kwa sababu alimwambia, hakuja moja kwa moja kwamba kutaka kujua nini kinanisibu.
moja kwa moja.
Yani alikuja tu kama rafiki, kwamba mtu tu anataka kutulia, tunapiga story. Na hiyo kweli ilikuwa inanisaidia, yani ile kwamba at least nikisema unahisi kama kuna kitu kinakuwa kimepungua.
Unaongea.
Ndio ilikuwa hivyo.
Hali ilikuwa mbaya.
Sana, na wengi huwa tunapitia vitu vingi vya kuumiza maishani. Kuna vitu vinatokea kibinadamu, umepata msiba wa mtu wa karibu, mtu amepitia ukatili na unyanyasaji wa kingono, kihisia, lakini huwa hatupati msaada wowote. Wengi huwa tunapata Potezea hivyo maumivu ya kiishi, tunaamini kwamba yameisha, maisha inabidi yaendelee na vitu vingine viendelee. Ndio mwisho wa siku vitu vinaenda vinajisonga huko ndani, mtu anapata sonona, anapata msongo wa mawazo, anatengeneza shida ya afya ya akili. Na tumekuwa tukisikia mtu kajinyonga, mtu kafanya jaribio la kutaka kujiua, watu wanashangaa, huyu vipi? Watu tena wanadhihaki, ugali ulivyo mtamu hivi, mtu anaenda kujiua. Lakini haya mambo sio masiara. Mbali na shida kama wewe ambao uliipata, yani mbali na kama wewe ulipoteza wazazi, ukajikuta unapata msongo wa mawazo na ukapata shida ya afya ya akili. Baada ya kuingia sasa huku kwenye kutoa elimu na kuwa champion wa masuala ya afya ya akili, umegundua ni matatizo gani mengine ambayo vijana huwa wanayapitia ambayo yamekuwa yakiwasababishia kupata shida ya afya ya akili?
So kuna mambo mengi sana. Kitu cha kwanza ni unajua kuna ile, especially kama vijana, kuna ile pressure ya wazazi. Kuna watu wengine unakuta sasa mtu labda kashasoma, kamaliza. Wewe unafanya nini? Mbona hufanyi chochote? Upo upo tu. Sasa muda mwingine unajua mpaka unaanza kuhisi kwamba kwani wazazi wanahisi kwamba ajira zinagawiwa tu huko, zinagawiwa.
Zinapatikana kama sokoni tu.
Lakini sasa unakuta mtu anakuwa ile under pressure, yani anakuwa pressure kwamba lazima kiwe hivi, lazima iwe vile. Kama sio hivyo, kuna wengine pia hata kwenye masuala ya elimu shuleni, kwa sababu hata mimi pia nilikuwa shuleni, nilikuwa napata hiyo pressure. Tena wakati sana sana niko kidato cha 5 na 6. Unajua ile walimu unakuta ile wanakupressure kwamba lazima iwe hivi, lazima upate, yani wakishaamini labda hata unaweza darasani. Yani watakupush kiasi kwamba yani hata wewe mwenyewe huwezi kustahimili ile pressure, kwamba unajitahidi. Unaweza kukuta hata unapata 70 lakini unapigwa bado, kwamba unaweza kupata 100.
Wewe una uwezo wa kupata 100, kwa nini umepata 70?
Sasa kashapata bwana, 70 ni max nzuri sana.
Nzuri, eh.
Ni nzuri sana. Kuna hiyo, lakini pia masuala ya kama hivyo tulivyosema kukosa ajira. Na hiyo ni changamoto moja kubwa sana kwa vijana wengi sana.
Kwa vijana wanapata afya ya akili.
Kwa sababu nimesha, yani katika ukisema 100%, yani tuseme 60% wamekuwa wakisema, yani mtu anasema mimi sina kazi, sasa nafanyeje? Mama yangu mwenyewe ndo hivyo, yani ananitegemea, yani mtu kabisa ni hadi anakata tamaa, anasema au mimi labda tuna hivyo hivyo, sijui labda tu nijiue tu, nimeshachoka kwa sababu siwezi.
Ananitegemea. Tamaa.
Umeona? Kwa hiyo mara nyingi ndo inakuwa ni changamoto tu hizi za kila siku. Yani mtu anaweza kahisi kwamba matatizo ya afya ya akili yanatokana na mambo ni haya haya. Wengine anaweza ikawa hata ni marafiki.
Marafiki tu wamemtenda.
Marafiki walio wamemtenda, wengine ni mapenzi. Unakuta mtu kweli alikuwa kwenye mahusiano na mtu kaumizwa kiasi cha kwamba inamvuruga kila kitu kabisa.
Inamuumiza kila kitu.
Na unaambiwa hata pressure ya mitandao ya kijamii huku. Kuna mtu anapata shida ya akili kwa sababu akiposti hapati likes za kutosha. Ndio wale unakuta sasa mtu anaenda extra, anafanya vitu vya ajabu ili kutengeneza attention, watu wamuone.
Vya ajabu.
Lakini wakati mwingine anaona maisha ambayo watu wanaishi, pengine anajilinganisha, kwani mimi nimekosea nini? Wenzangu wanasafiri, wanafanya shopping sehemu kubwa, wanakula sehemu nzuri, wanaishi maisha mazuri.
Nzuri.
Mimi hata ili bando la kuingia huko kwenye internet ni changamoto. Kwa hiyo ile inamuaffect na anapata shida ya afya ya akili. Hiyo imekuwa ikitajwa sana hasa kwa vijana. Kwa hiyo vijana wanakuwa wanafanya mambo mengi. Ni dalili gani ambazo tukiziona kwa watu ambao wanatuzunguka ama watu wetu wa karibu, inawezekana hata wewe mwenyewe ukaona tu kwamba hizi ni dalili ambazo zinaashiria na shida ya afya ya akili?
Kwanza kabla hata sijasema dalili, kitu ambacho huwa ninapenda sana kusema, nyakati nyingine unaweza usijue kama mtu anasumbuliwa na changamoto za afya ya akili.
Afya ya akili.
Kwa sababu hata mimi wakati nina hiyo changamoto nilikuwa naenda shule na tabasamu kama kawaida. Yaani nacheka, nacheza, yani hauwezi hata kujua kama huyu ni mtu ambaye akirudi
Mtu ambaye hajui.
Ana afya ya akili.
nyumbani anajidhuru ama kuna chochote anachofanya ili kujiumiza. Kwa muda mwingine unaweza ukawa mtu mmekaa naye hapa mnacheka, lakini kumbe kuna mambo yanamsibu. Lakini sasa ukienda kwenye dalili huwa zinatofautiana. Kuna wengine ndo unakuta mtu hata halali, anakosa usingizi, mpaka mtu anakesha, anaweza akakesha yani hata siku ngapi, siku mbili, yani kazi yake tu ni kukaa macho, hapati usingizi, ni ile tu mawazo yanayokuwa yanamsumbua.
Mpaka asubuhi. Hapati usingizi.
Wengine ndo huwa wanaenda mpaka kutokula, na mtu anaona mimi ngoja tu nijishindishe njaa. Mtu anaweza kuwa anasema mwenzako anashinda njaa kwa sababu hana hela. Kumbe anazo yeye, ni mwenyewe tu ni kwa sababu sasa hana hamu ya kula, ni mawazo.
Hakujisikia.
Wengine wanafikia hatua kujitenga. Ambapo mimi ndio nilikuwa nafanya.
Da.
Mtu anakuta anaacha kabisa kuwa na watu tena.
Hataki kukaa na watu.
Yaani awe tu anakuwa mtu wa mwenyewe wa mwenyewe wa mwenyewe.
Kwa hiyo dalili ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kwa sababu ukienda sasa mpaka hapo ile kuwa na wanasema nini, stress, ambazo stress zilizoisha. Yani kila mtu kila siku unamkuta tu mtu ni mtu mnakuja ofisini unaona mwenzenu tu shavuni, yani ni mtu wa
Ana mkono shavuni.
Anajitenga.
yani wa masononiko yeah.
Hataki kelele.
Hana. Hilda, wewe kama champion wa haya masuala, mwelimishaji wa masuala haya ya shida za afya ya akili, nini hasa huwa unafanya ili kuweza kusaidia jamii na kueneza uelewa zaidi?
Okay, kwa sasa huwa ninashirikiana na taasisi mbalimbali ambazo na wao wanafanya kazi ile ile ambayo mimi nafanya, kutoa elimu kwa ajili ya hasasa kwa vijana kuhusiana na masuala ya afya ya akili, lakini ngali katika elimu zetu huwa zinagusa marika yote, yani wazee, watoto, and sana, yes, vijana.
Vijana.
Kwa mara nyingi ndio huwa nafanya hivyo, lakini pia kwa sasa hivi nina project nyingine ambayo ninakuja nayo kwa ajili ya kutoa elimu kuhusiana na kwa namna ambayo vijana itakuwa ni rahisi kuielewa kwa lugha nyepesi ambayo itaweza kuielewa na kuipokea, na ninatumaini kwamba hiyo itakuwa ni chachu ya vijana sasa kuanza kufunguka na kusema kile chochote ambacho kinawasibu.
Na kwa wale ambao wanapitia changamoto au tatizo la afya ya akili, nini hasa kinatakiwa kufanyika juu yao?
Kwanza nachoweza kusema, tukianzia hata wale wanaowazunguka, wazazi, walezi, marafiki, tuwe na mioyo ya huruma, kwa sababu sio kitu kidogo kupitia kwenye ile hali, na ukikaa vibaya unaweza ukampoteza ndugu yako, na kila siku unakaa naye, au mtoto wako ukampoteza.
Au mtoto wako.
Kwa hiyo wawe na mioyo ya kuwasikiliza, ya kulaumu, kuanza kuhukumu, kutoa laana, waweze kuwasikiliza.
Ya kuwasikiliza badala ya kulaumu, kutoa laana.
Lakini pia hata wale ambao wanapitia, ninaweza kuwasihi kwamba misaada ipo, wanaweza kupata misaada. Kuna taasisi mbalimbali ambazo zinatoa elimu ya afya, na pia kuna wanaita ma therapist, psychologists ambao wapo kwa ajili ya, kuna hata siku hizi kuna wapo wengine Muhimbili kwa hospitali ya serikali, kwa hiyo unaweza kwenda, yes, unaweza kwenda na ukapata hiyo huduma na mpaka ukakaa sawa kabisa.
Msaada. Unaenda.
Sawa, kuna kingine chochote ambacho ulitaka kuzungumza na jirani ambaye anatusikiliza na kututazama kuhusiana na afya ya akili?
Mimi ambacho nitamani kuambia ni kwamba ni hali ya kawaida. Usijihisi kwamba wewe ni mtu wa ajabu, usijihisi kama vile labda wengine wanasemaga sijui amerogwa, sijui. Hujarogwa, wewe ni binadamu tu wa kawaida ambaye unapitia changamoto, lakini kila mtu ana namna yake ya kudeal na hizo changamoto, kupokea.
Pokea pia.
Kwa hiyo wewe hata kama ukipokea kwa kujiumiza, kwa kulewa, ni hali ya kawaida. Cha msingi ni kupata tu msaada. Kama ikiwa unapata msaada basi ni vizuri, na ikiwa haujapata msaada basi hakikisha unaweza kupata msaada. Lakini pia mimi unaweza, kwa wanaonisikiliza, unaweza ukanicheki kwenye Instagram yangu Hilda Kibonde, ikiwa una chochote kile unataka kuongea, mimi niko hapa, niko tayari kukusikiliza.
Unaongea.
Nitakapoona kwamba hii shida yako inahitaji psychologist, mtu professional, sasa ninaweza kukusaidia kukupeleka.
Okay.
Kwa kifupi kabisa, kwa wazazi unatamani kuwaachia ujumbe gani, kwamba ni mazingira gani ambayo wanatakiwa kuyatengeneza ili siku yoyote, kwa sababu sisi ni binadamu tunaishi na tunaishia pia, ikitokea mzazi hayupo tena, amefariki dunia, aache mazingira gani ambayo yanaweza akamsaidia mtoto kuishi vizuri hapa duniani, ukiwa kama mtoto ambaye pia umeexperience hicho kitu?
Kwanza ninachoweza kusema ni kwamba wazazi pia wasijiamini sana kwamba ndugu sijui atamtunza, lakini mjenge mtoto kwa namna ambayo hata leo ukiondoka ataweza kusimama.
Atateka.
Yaani kwa sababu sio kitu rahisi kwamba eti leo mzazi ameondoka alafu kwamba mtoto ataweza tu kutambua kila kitu cha kufanya hapo hapo.
Sio kweli.
Sio kweli. Kwa hiyo anza kumjengea. Ingawa wengine wanasema ndio unajichulia.
Sio kweli.
Sio ujichulii. Yaani tengeneza mazingira ya kwamba leo kesho haupo, manake yeye anaweza kusimama na kusonga mbele.
Tengeneza mazingira.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.